Ni kweli jambo hili linaleta kero sana, na kama wizara tumeshalitolea maelekezo mara kadhaa. Kwa mujibu wa sera, Waziri wa Ardhi na Makazi ana uwezo wa kutoa maelekezo fulani fulani au kuweka kanuni zitakazoweza kutawala masuala hayo yote yanayohusiana na makazi. Na mimi nimeshawahi kutangaza na kupiga marufuku utaratibu huu kwa sababu si wa kiungwana wala si wa kisheria. Ni kweli kwamba watu wanalazimisha wapangaji kulipa miezi 12. Si vijana wanaoanza kazi tu, hata wanafunzi wanaokaa kwenye hosteli wanalazimishwa kulipa miezi 12. Hili jambo halikubaliki hata kidogo. Serikali haitaingilia gharama ya upangishaji. Upangishaji ni makubaliano, ingawa iko katika utaratibu wa kuweka regulatory authority ambayo itaangalia na viwango vyenyewe vya upangishaji ili kulinda haki za wenye nyumba, lakini kulinda haki za wapangaji vile vile. Lakini kwa hili la kulazimisha mpangaji alipe miezi 12 au 6 halikubaliki. Ila ni kweli kwamba ushauri wa ndugu Nnauye tunauchukulia maanani wakati tunasubiri Real Estate Regulatory Authority na sheria kuja bungeni, tutaweka kanuni kidogo itakayowabana hawa wasiosikia.
Asante.